Au wanaofikiria kuandamana kwa siku ya kesho watapata tabu sana. Nasema watapata tabu sana. Kipigo chake kitakuwa ni cha mbwa koko.
Disemba 9, ndugu yangu Mtanzania, usije ukajaribu kutoka, utakufa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Rais wa Tanzania mpya. Narudi tena, nazungumza tena na tena. Sawa. Issue sio maandamano. Issue sio sijui nini. Mnahangaika kuzuia wananchi sijui. Mahakamani hakuna haki. Polisi hakuna haki. Watu wanadai haki yao kisheria, kikatiba kuandamana, mnawazuia. Issue sio kuwazuia. Issue au tatizo ni Samia na Kikwete na Ridhiwani, ndiyo tatizo. Yaani nchi imemilikiwa na familia, ndiyo tatizo. Nchi inatawaliwa na rais mwingine, ndiyo tatizo. Maana anayeonekana si mtawala, bali anatumia nguvu kulazimisha kutawala, na nyinyi mnamsaidia. Kama mnataka amani na haki juu ya Watanzania, wanaoelewa Watanzania na kuna matatizo ya Watanzania yaishe, sawa. Msizunguke mbuyu, msimtafute mchawi nani. Biblia imesema hivi, kupitia mtu mmoja nchi inaweza kulaaniwa na kupitia mtu mmoja nchi inaweza kubarikiwa. Kwa hiyo kupitia mtu mmoja laana inaingia katika nchi, na kupitia mtu mmoja baraka inaingia katika nchi. Nimewaambia hivi, nimeongea mara ya kwanza, nimeongea mara ya pili, ninaongea tena na tena kwamba hivi tatizo lipo kwa watu walio juu, kwa viongozi walioko juu, Kikwete, Samia, Ridhiwani na wenzake. Sawa. Nimesema hivi, wakamateni hao watu kabla nchi haijaingia kwenye matatizo. Msifikiri mnavyoshindwa kuwakamata au mnavyotaka kuwalinda, msifikiri kwamba mnaweza kushindana na Mungu, au mnavyozuia watu wasidai haki yao, msifikiri kwamba watakuwa salama. Kama mnaweza kuwalinda, kuzuia wananchi nchi nzima wasidai haki yao, sawa, basi mimi nawaambia hivi, nendeni mkakae nao na mkae nao, mlinde na mzuie vifo visiwapate. Kwa sababu kama mtashindwa kuwakamata, basi mjue kitakachofuatia ni upanga juu yao. Sasa kama mnaweza na kuzuia na upanga, na wenyewe muuzuie upanga wa Mungu, muuzuie. Mnaweza mkazuia wananchi, lakini upanga wa Mungu hamwezi mkauzuia. Mmeona yule wa Geita alijinyonga mwenyewe. Mmeona yule wa Tarime aliyompiga kijana kavaa fulana tu, kilichomkuta nini? Nyuki wamemuua. Kwa hiyo yule amezuia aliyevaa fulana tu, kampiga kijana aliyevaa fulana, sawa, lakini nyuki wamemuua. Kwa hiyo na wewe zuia haki za watu. Umeua watu, umeficha miili ya watu, bado unawazuia watu kudai haki yao. Mahakamani hakuna haki, polisi hakuna haki, kila mahali hakuna haki, sheria imevunjwa. Na kuwazuia watu kudai haki yao kikatiba, maana yake inaonyesha kwamba serikali yenu haifuati sheria, haifuati katiba, na ndio inajithibitisha wazi mbele za watu.
Ukiachana yale ya mahakamani, ukiachana yale ya polisi ya mmoja mmoja, sasa ili la jumla la watu wote, kila mtu anaona na kila mtu anajua. Sawa. Kwa hiyo kama sheria haiwezi kufuatwa, kama katiba haiwezi kufuatwa, maana yake ni vurugu. Maana yake lolote liwalo na liwe. Kwamba kumbe waliopo hawapo kwa ajili ya kusaidia wananchi, wapo kwa ajili ya kutetea watu fulani fulani. Kama mnaweza kuzuia mauti, mzuie. Nimesema Samia, Kikwete, mkamate Samia na Kikwete, muwakamate, wawe chini ya ulinzi, wakamatwe, wawekwe ndani. Hao ndio wanaoleta matatizo kwenye nchi, na ndio yani wameuza nchi kwa rushwa, na ndio wanaoleta matatizo katika nchi, na ndio ambao wameua watu, maelfu ya watu mwezi wa 10, bado mnawalinda. Yaani Mungu anazidi kuwafunulia mambo yao maovu na mambo yao mabaya yanazidi kutendeka hadharani, yanazidi kuonekana hadharani kwa kila mtu, na kila mtu anayaona sasa, wala bado tunaendelea kuwalinda. Niliwaambia watekaji sasa hivi mnarekodiwa. Niliwaambia kabla ya uchaguzi watekaji mnarekodiwa, ninawarekodi, na wauaji mnarekodiwa. Haya, kilichotokea kwenye uchaguzi nini kimetokea? Si mmeua wananchi na mmerekodiwa live, mmerekodiwa mkiua wananchi majumbani mwao. Manake nyinyi wauaji na watekaji, na ndio mmerekodiwa live kabisa. Kama nilivyosema kwamba mnarekodiwa kuanzia sasa. Mimi ni mjumbe wa Agano Nabii Musa, ninawarekodi kuanzia sasa, ninawarekodi na mmerekodiwa nchi nzima. Ndio hivyo hivyo ninavyowaambia. Kama nimewambia mkamateni Samia na Kikwete, hamtaki. Nimeongea tena, hamtaki, mnamuogopa. Nimeshawaambia Nabii Musa ndio rais, ndio mwenye amri na mamlaka juu ya Tanzania mpya, juu ya Tanzania. Na hao wako kuzuia nchi, mabadiliko ya Tanzania, wapo kuzuia mabadiliko ya nchi. Watu waendelee kukaa miaka ya 70, miaka ya 80, waendelee kuishi maisha yale yale. Hao ndio wanaozuia maisha ya Watanzania, walioshikilia maisha ya Watanzania, kuzuia Watanzania wasiende mbele. Nimesema waondoeni, wakamateni, hamtaki. Mungu anatumia manabii kutoka mataifa mengine, kutoka mbali. Wakamateni hao watu, hamtaki. Mungu anatumia mpaka Umoja wa Mataifa, jamaa, mahakama za ICC hizo wapi? Wakamateni hao watu, bado hamtaki. Kitakachofuata au kinachofuata ni upanga. Sidhani kama mwezi wa 12 utaisha bila bendera nusu mlingoti mara mbili mpaka mara tatu mwezi huu wa 12. Sidhani kama utaisha bure. Sidhani kama utaisha bure. Maana hao ndio vigingi vya kuzuia Watanzania wasiende mbele, wasisonge mbele. Hao ndio vigingi. Na mimi nitaving'oa na kuving'oa vigingi vyote. Kuwang'oa hao watu. Kama msipofanya hivyo, upanga ndio utakuja kuwaondoa. Alafu sijui mtamlinda nani tena, au mtakaa kumzuia nani, au kumtetea nani. Na upanga hauzuiliki kwa yoyote wala kwa lolote. Kama mlivyoona nyuki wale walivyowatafuna, walivyomtafuna huyo mwenzenu. Hizo ndio njia za Mungu. Sawa. Mungu atakaposema nenda sasa katika kiti chako, nitatoka na nitakapokuja hakuna wa kunisimamisha njiani. Kama Mungu alivyomwambia Musa, nenda kwa Farao ukawaokoe wana wa Israeli. Mungu akamwambia mchukue Haruni uende naye.
Ndivyo itakavyokuwa. Kama vile Mungu alivyonituma, nenda Bukoba, nikaenda Bukoba, mkanifuata ili mliteke kunizuia nisifikie hapa nilipofika, wala nisifike hapo Ikulu. Mungu akaniambia nenda Dar es Salaam. Nikaja Dar es Salaam mara ya kwanza, mkahangaika sana. Mungu akaniambia nenda Kahama, nikaenda Kahama, mkahangaika sana sana kunizuia, ikashindikana. Mungu akaniambia rudi nyumbani. Nimefika Morogoro Msamvu pale, mkavizia saa 9 za usiku, mkavizia basi imetoka stendi mkaisimamisha kama mlivyofanya Bukoba. Kunishusha kwenye basi ikashindikana. Mkawapigia simu walioko nyumbani kwangu, wanaomfuatilia mke wangu, wakanifuatilia pale Kiberege. Sawa. Na wewe mwenzenu mweusi mweusi kama vile amepigwa na mabomu. Sawa. Wale vijana wa bodaboda mliwatuma wakaja na wakakuta nimeshika kisu, wakashindwa. Sasa hivi nimenunua hichi, nimenunua hichi hapa. Unaona hiki, hichi, hichi, hichi ndio nimenunua sasa hivi. Mliokuja Kiberege nimeshuka kwenye basi mkaja na pikipiki. Nilikuwa na hichi kidogo dogo hichi. Nilikuwa na hichi. Sawa. Sasa nina hii. Sasa nina hii. Hii. Umeiona hii? Ndio niko nayo sasa hivi. Nilituma vijana nilivyoshuka kwenye basi, ukaja na pikipiki. Pikipiki hizi. Sawa. Jioni tena nikaona nao, mkawakodia bajaji. Wakawa wananifuata kwenye pikipiki na bajaji. Yote hayo, njia zote na mipango yote yenu yote imeanguka chini. Sawa. Na anayehangaika Kikwete na Samia, mnahangaika, mnajua kabisa kwamba rais wa Tanzania mpya niko hapa, na ndio mnahangaika, na Mungu keshawaambia kwamba hamtafanikiwa lolote mnaolitafuta. Sawa. Sasa basi, bado tripu hii ya mwisho. Mungu atakaposema nenda, posta itakuja mbele ya macho yenu na mbele ya kila mtu, kama alivyosema nenda ka Misri, nenda kwa Farao watoe watu wangu. Huko kote nimezunguka kupigana na miungu yenu na kuimaliza. Sasa nitakaponyanyua mguu kuja Ikulu, maana yake nimeshamaliza miungu yenu yote na hakuna atakayesimama kunizuia. Si mmekataa kuwakamata hao watu? Subirini Mungu atakapowachinja kwa upanga wake, kwa njia zake msizozijua. Alafu subirini Mungu atakaponiambia nenda kwenye kiti chako, ndipo mtakapoona ishara ya Yona mbele ya macho yenu.